Ni kazi yangu mimi kukusogezea informations za entertainment. Hii hapa ni Clouds Digital Center kwa kuendelea kuchagua. Mimi wananiita Danzo, mshikaji ambaye huwa anakusogezea ma information. Kama unafahamu vizuri bwana, nyuma kidogo bwana Haji Manara, msemaji wa Young Africans Yanga, alikuwa kwenye headline sana baada ya kuwa kwenye maugomvi ugomvi na walokuwa wake zake. Umeelewa vizuri, mmoja wapo alikuwa Rushaina ambaye kulikuwa kunaonekana kuna mavijembe, baadaye bwana Manara akaachana na wake zake akawa wanawake wengine, baadaye kukaonekana pia hata Rushaina mwenyewe akaachana naye akawa yuko single and again. Sasa hivi bwana Manara tunamuona yupo kwenye ndoa ambayo inaonyesha anafurahia na ni kitu ambacho watu wengi wanaamini kwamba ni ndoa ambayo itadumu kutokana na watu wawili hao kuonekana kuconnect, Manara pamoja na mpenzi wake Zaylisa. Umeona bwana. Sasa Rushaina nyuma alikuwa akionekana kwamba yeye ndo alikuwa ni mtu ambaye mostly anachokonoa hivi, anatupa kwanza vijembe kwa Haji. Alafu Haji ni mtu alikuwa akijibu, au sometimes Haji anachonganisha nini, analianzisha nini, alafu Rushaina anajibu. Sasa moja kati ya post ambazo zinasambaa sana ambazo of course zilitokea kwenye Insta story ya Rushaina ni hii ambayo watu wengi walikuwa wakidai kwamba pengine this time tena anataka kuendelea kumchokoza Haji Manara. Ni post ambayo Rushaina alipost kupitia Insta story yake akiwa ameshoot paka kama ambavyo unaona hapa amemshoot paka nini, alafu kwenye caption akaandika huyu paka anafanana macho na anafanana na ex wangu macho. So hii ni moja kati ya post ambayo of course watu wengi wameanza kuishare, watu wengi wakidai kwamba pengine ni Dongo akijaribu kumtupia aliyekuwa mume wake wa ndoa bwana Haji Manara, na inaonekana kama walikuwa wameachana kwa kutokuwa sawa na nini, walitupia na vijembe. So of course ukisoma comments nyingi zimekuwa zikidai kwamba Rushaina amekuwa ni mkorofi, au wengine wamedai kwamba Rushaina anaonekana labda hajamsahau Haji Manara, bado anampenda Haji Manara, ndio maana anafanya vijembe hivyo. Wengine wamedai kwamba labda ni wivu wa kuona Zaylisa ameendelea kutulia na nini. Wengine wamedai kwamba yawezekana sio ex wake huyo, kwa maana kwamba ex husband wake labda ni baada ya kuwa kwenye mahusiano na Haji Manara aliingia kwenye mahusiano na akaachana na mpenzi wake, labda watu tu wanajaribu kuconnect the dots. Maoni yako ni nini? Nidondoshe comment yako, mimi nipo hapo kwa ajili ya kuzisoma. Naitwa Danzo, hapa ni Chukua Iache Clouds Digital.